Huwa napenda kusema ukweli.
Mm.
Performance ya mama, yani ndio mwanasiasa aliyewamaliza wapinzani.
Yeah.
Yani amewamaliza kabisa wapinzani pale, hata tusi la kutukana, hebu utamtukana vipi? Anakuambia niambie pale wewe unapoona mimi nimekosea, niambie pale unapoona mimi sifai, nionyeshe.
Lakini huoni labda kwa wananchi hii sasa labda ikawa rahisi kwenda kwa mpinzani kusema kwamba mpinzani ndiye ambaye kashauri, labda mama kafanya. Sasa kwa nini tusiende kwa yule mshauri mwenyewe ambaye alimshauri mama?
Nataka siku zote anayeonekana bora ni dereva aliyebeba mzigo ukafika.
Mm. Mm.
Yaani dereva wa gari hata kama ile mizigo kule kuna mizigo ya maharage, magunia na nini mmemwekea, lakini aliyefikisha mzigo salama ndio anaheshimika zaidi.
Mm. Mm.
Leo wewe ukiletewa mchele kutoka Mbeya, mama yako amekupakilia, unamshukuru sana dereva kwa kuufikisha, maana angeweza kuuza hata njiani, anaweza kumpa mtu yoyote, lakini kuufikisha ule mzigo, mama ameufikisha ule mzigo, mzigo wenu wote.
Mm.
Maana saizi mama amechukua matatizo yote ya vyama vyote vya siasa.
Mm.
Vyama vya siasa zamani palikuwa na matatizo, wanajigawa, na ndani ya CCM kuna watu mpaka sasa wanamlaumu mama kwamba mama ameleta hawa kutukaribisha na hawa jamaa, viti vyetu vya ubunge vitaondoka. Na kweli
Ndo wale ambao wamewasema wahafidhina.
Mm.
kwa hiyo wapo watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nimekaa nao leo, nimeingia mimi leo kutoka Dodoma.
Mm.
Hivi saa hizi muda huu nilikuwa njiani nimepigiwa simu njoo kwenye kipindi, lakini ukiongea nao wanasema bwana ametumaliza. Kwa
Mm.
Mm.
sababu walikuwa yani wameona nchi kama ni mali yao. Mama anasema hapana, nchi ni ya
Kila mtu.
Ya Tanzania wote.
vyama tu.
Mm.
Sisi ni Watanzania, vimetugawa ni vyama tu. Kwa hiyo saa hizi tugawane madaraka. Baadaye utasikia makamu wa kwanza wa rais au waziri mkuu kutoka upinzani,
Yeah.
Mm.
waziri kutoka, utakuta wasichana wadogo kama hawa, huyu kwa mama huyu uachelewe, utasikia kateuliwa mkuu
Kimi kimi,
Amina.
wa wizara.
tujiandae bwana, inshallah tujiandae.
I
Kwa